Bwana, taarifa mpya iliyotufikia kuhusiana na mwanamuziki wa miondoko ya hip hop Tanzania Ney wa Mitego muda huu ni moja kati ya taarifa ambayo nikaona ni sahihi kwa mimi kuileta kwa mashabiki ambao wanatamani kujua ni kipi ambacho kinaendelea kwa Ney wa Mitego baada ya kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA siku ya tarehe 27. Tarehe 27 Ney wa Mitego aliweza kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwenda kuzungumzia kuhusiana na wimbo wake mpya wa Nitasema. Kubwa zaidi, Nay leo alizungumza na waandishi wa habari baada ya kutoka katika kikao hicho na akafunguka kile ambacho ameambiwa na viongozi ambao wamemuita. Kubwa zaidi ni kuhusiana na wimbo huo ambayo inaelezwa ya kwamba kuna maneno ambayo ameyaimba katika wimbo huo yana ukakasi. Ney wa Mitego ameeleza ya kwamba amemwandikia kwenye barua ya maneno ambayo hayakutakiwa kuimbwa katika wimbo huo ambao unafanya vizuri kweli kweli. Sasa Nay hakuyataja hayo maneno ya kwamba ni maneno gani ambayo amemfanya yeye aitwe na Baraza la Sanaa la Taifa kwenda kujadili, lakini mwanamuziki mwenzake ambaye ni rafiki yake mkubwa, namzungumzia Roma Mkatoliki, kwa upande wake hakuficha kitu. Yeye akaamua kufunguka ni kitu gani ambacho Ney wa Mitego alienda kuambiwa katika kikao hicho na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na kitu ambacho ameambiwa akifanye Ney wa Mitego. Roma amesema ya kwamba ukisoma barua kutoka BASATA inayoeleza makosa ya Ney wa Mitego kwenye wimbo wake mpya wa Nitasema, yameandika baadhi ya mashairi yake yanayokashifu nchi za Rwanda pamoja na Kongo kwamba nchi hizo hazina usalama, kitu ambacho kinaweza kusababisha Tanzania kuingia kwenye mgogoro na nchi hizo. Afu Roma kaeka emoji ya kucheka, yani akacheka. Akaendelea kusema kwamba kwa hiyo siku hizi ukiongelea matatizo ya nchi zingine pia ni uchochezi. Akauliza hivyo, mbona mara nyingi nimekuwa nikisikia viongozi wanapoongelea amani iliyoko nchini kwetu wanakompea na hali ya usalama wa mataifa mengine? Nyie hamjawahi kusikia wakisema, mnasema Tanzania hamna amani, mlishawahi kwenda Somalia? Au utasikia sisi tuna amani sisi. Nyie mlishawahi kwenda Ukraine na Israeli nyie? Mnasema mna amani. Mshawahi kwenda Ukraine na Israeli? Hizi kauli hazileti mgogoro wa kidemokrasia na uchochezi? Roma anauliza. Sasa hapo Roma alikuwa amefichua ya kwamba kitu kikubwa ambacho Baraza la Sanaa la Taifa BASATA lilimuita Ney wa Mitego kwa sababu ya yale maneno ya kwanza ya kutaja Rwanda na Kongo, ya kwamba wanahofia, yani Baraza la Sanaa la Taifa wanahofia kutokana ya kwamba amezungumzia nchi hizo kwenye wimbo kama nchi ambazo hazina amani, yani kwa hiyo inaweza ikaleta mgogoro kati ya mataifa hayo na Tanzania kutokana na Nay kuimba katika wimbo wake mpya wa Nitasema. Mmoja kati ya vitu ambavyo leo vimemake headline sana ni kuzungumza ishi hiyo ambayo Ney wa Mitego imempeleka BASATA. Lakini Nay hakuwa kimya zaidi ya hivyo, amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na wimbo wake mpya, lakini pia amewakosoa na wasanii wenzake ambao mara nyingi anaona ya kwamba wanatumika kama machawa, yani wako kama machawa, chochote ambacho kinafanywa katika taifa hili wao ni kusifia tu, hata kama wanaona ya kwamba mambo yanaenda kombo, wao ni kusifia tu. Ameeleza, ametoa mfano, kwa mfano hata rais akijikwaa, machawa hao wasanii watasema rais umejikwaa vizuri. Maneno ya Ney wa Mitego. Lakini amezungumza mengi zaidi ya kwamba sio uzalendo, sio lazima ni kusifie tu. Uzalendo wa kweli ni lazima uangalie mapungufu na kuangalia ili uwezekano wa kurekebisha. Yani mapungufu lazima yajulikane ili mrekebishe wapi, lakini wote tukiwa tunasifia hamuwezi kupata kitu kizuri. Lazima wengine waangalie mapungufu ili mradi kwenye sehemu zile zenye mapungufu zirekebishwe na ziwekwe sawia sawa sawa kabisa. Ney wa Mitego amefunguka hivyo kwa ujasiri mkubwa siku ya leo, na akasema ya kwanza, pengine mimi Ney wa Mitego Naweza nikawa mzalendo namba moja na ikawa mtu ambaye naumizwa zaidi na taifa hili, na ndio maana leo hii najitoa mhanga kwa ajili ya kuwasemea raia wa Tanzania. Nay wa Mitego, ukiangalia na kitu ambacho amekizungumza na jinsi ambavyo wimbo wake mpya unazidi kumake headline sana na unaingia watu wengi katika vichwa vyao, basi ni dhahiri ya kwamba huyu jamaa amejitoa. Na ukumbuke kwamba siku ya juzi msanii mwenzake Roma Mkatoliki alikuwa ameanzisha kampeni ya kumchangia, yani kumchangia Nay wa Mitego. Mwenyewe anakuambia kwamba kumchangia ili muweze kumfuta jasho, kwa sababu anakosa show, yani haitwi kwenye show zile ambazo kama wanapata wasanii wengine ambao wao hawasemi baadhi ya vitu ambavyo wanaviona. Kwa hiyo ameanzisha hivyo ili kumfuta jasho, lakini pia ili mradi kumfanya endelee kusemea yale ambayo anayaona hayako sawa, yani aendelee kusema na asikae kimya. Na ndio maana pia Roma Mkatoliki akaanzisha michango hiyo kupitia mitandao, na mpaka siku ya jana tulikuwa tumeona zaidi ya milioni 11 ilikuwa tayari imepatikana katika akaunti za Nay wa Mitego. Na taarifa ya leo ambao Roma Mkatoliki ameitoa ni kwamba zaidi ya milioni 13 imepatikana katika michango ambayo wamechanga kwa ajili ya kumfuta jasho na kumtia moyo Nay wa Mitego. Nitasema wimbo kubwa, na mimi naiona nyimbo hii ikawa kubwa zaidi kutokana na vitu ambavyo Nay wa Mitego, yani ikawa kubwa zaidi ya hiki ambacho tunakiona sasa hivi, kwa sababu vitu ambavyo mwamba ameviimba humu ndani sio mchezo, yani ni vitu ambavyo moja kwa moja vinaingia katika akili za watu. Sio mimi, ni baadhi ya mashabiki wanasema hivyo. Ukizungumza Nay wa Mitego leo kilichompeleka BASATA, kuna baadhi ya watu wamefunguka mengi sana kutokana na kitu ambacho amekiongea. Kuna mtu anaitwa Van King anakuambia kwamba msanii pekee wa Bongo mwenye akili sio hao wengine mashoga zake Didi. Huyu Didi huyu hatari. Huyu anaitwa Binti Kanje anakuambia kwamba BASATA wanapendaga nyimbo za mapenzi tu, yani wanataka nyimbo za mapenzi tu, nyimbo kama hizi wao hawazitaki. Huyu mwingine anaitwa Atram anakuambia kwamba Nay, usiwe unatumia maiki hizo hovyo, wanaweza kukutegea sumu, wanajifanya waandishi hao. Maneno hayo. Huyu anaitwa Mickey TZ anakuambia kwamba msanii namba moja Tanzania, unafundisha wengine nini maana ya msanii kuwa kioo cha jamii. Huyu anaitwa Jani Mati anakuambia kama unamkubali Nay wa Mitego rais wa kitaa, gonga raiki hapa. Huyu anaitwa Mwamba wa Kisitwi anakuambia rais wetu wa kitaa, tuko na wewe kaka. Huyu anaitwa Official Pick anakuambia mwanaume pekee aliyobaki Tanzania. Aisee wetu heshimiane. Kwa hiyo sisi wengine wakina nani? Eti mwanaume pekee aliyobaki Tanzania. Kungwi Tangaraha anakuambia kwamba Nay mmoja ni sawa na kina Steve Nyerere wangapi? Eti Nay mmoja ni sawa na kina Steve Nyerere wangapi? Na huyu mwingine anaitwa Mhandi Peter anakuambia kwamba Mungu akubariki sana Nay wetu, rais wa kitaa, ubarikiwe. Nchi yetu inategemea sana wasanii kama nyie kutusemea kwenye hii serikali. Huyu mwingine anaitwa Idris Mohamed anakuambia kaka, umetusemea vyote. Ndugu wa Tanzania, na waomba tuangalie hii video ya huu wimbo ili ndugu yetu apate chochote kitu. Anakuambia kwamba kaangalieni ili Nay apate chochote kitu. Huyu anakuambia Sams Jabar anakuambia the true boy in the building, we love. Anakuambia we love you bro, umeongea point sana. Anakuambia we love you bro, umeongea point sana. Watu wameguswa. Huyu anaitwa Pata anakuambia kwamba umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Kila yani kile kipande ambacho rais amejikwaa afu unazifia eti umejikwaa vizuri hapo mheshimiwa. Huyu anaitwa Kaka TZ. Nilichogundua BASATA hawafanyi hivyo kwa mapenzi yao, nao wanalinda chakula wanaogopa kuulizwa hii nyimbo wakati inatoka mlikuwa wapi na kwa nini mmekaa kimya? Maneno message ya mwisho, huyu anaitwa Jifunze Kilimo anakuambia kuwa mkuu jimbo la Kibamba 2025 linakuhitaji. Huyu mbunge wa sasa Ngoja nisimalizie. Bana, hicho ndiyo ambacho kimeendelea leo baada ya msanii Natu Boy Nay wa Mitego kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwenda kuelezea wimbo wake mpya wa Nitasema, mmoja kati ya wimbo ambao unaweza kusema kwa sasa hivi unafanya vizuri Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na kila alichokiimba kinaonekana ya kwamba kimewagusa wengi sana mno, na ndio maana hata ukipita katika platform nyimbo inafanya vizuri, trending namba 1, lakini hata kile ambacho leo amekizungumza kimefuatiliwa sana kutokana tu na vile ambavyo Mr. Nay Baba Yaga amefanya katika Nitasema. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako kwa kile chote ambacho kimeendelea kuhusiana na Natu Boy Nay wa Mitego. Mimi niseme shukran.